Shabiki Day, washabiki wanasema wanaanza kwanza wao halafu wanakwenda kukutana tarehe 13 ikiwa tarehe 6 mwezi wa 8 ni kilele cha wiki ya wananchi kwamba Yanga wana jambo lao, lakini tarehe 8 mwezi wa 8 2022 Simba wana jambo lao. Leo washabiki wakasema kwamba hebu waanze wao wapimane nguvu ili itengeneze sasa taswira kuelekea katika michezo hiyo, na hatimaye tarehe 13 wakutane kwenye ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga. Niko naye hapa shabiki wa Simba Sports Club Justin Mwakitalima, na pia ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Pia mwanachama wa Simba Sports.
Habahatishi mambo yake.
Sibahatishi, mimi sio kielele, mimi mwanachama. Mimi Simba lialia.
Kuna kiherehere na mwanachama na shabiki.
Mimi sio kielele, mimi ni mwanachama wa Simba. Mimi Simba lialia. Huwa sikosei.
Na kiherehere yukoje? Tupo tofauti hapa.
Kielele unamfananisha na vile vichawa. Hana maisha, kazi yake kuhangaika na mtu tu mradi apewe hela ya kula. Mimi sio chawa.
Huna wasiwasi.
Sina.
Bwana, tuanzie kwanza leo hapa.
Ndio.
Kwa upande wa wanawake washabiki wa Simba mmeweza kuwafunga.
Hatuja wametukimbia uwanjani. Unajua leo wamekuja kwa ajili ya vurugu, hawakujipanga. Hawana akili ya mpira, bado hawajasogea kwenye akili ya mpira.
Washabiki hao.
Yes, mechi zao zote zilikuwa za vurugu. Tumeanza na mpira wa wanawake. Tumewaambia tunataka tucheze mpira wa wanawake. Sisi tumesajili kwa sababu ya pesa, wao pesa walikuwa hawana ya kusajili. Wamekuja na wakina dada wa ajabu ajabu tu, tumewapiga magoli, wametoa timu uwanjani. Sisi tumefuata sheria, tujatoa timu, marefari wamemaliza mpira.
Kwa mliambizana kabisa msajili, jamani mnapokutana hapa mambo yawe vizuri.
Tumesajili mpira pesa. Mimi mwenyewe nimesajili wachezaji 7 mule, ndio maana wameupiga leo mpaka wakawa wanawakataa. Tumekwenda kwenye netball, tumewapiga. Walivyoona mvua ya magoli inazidi kuja, wakataka kuleta vurugu, tukawaambia kaeni pembeni, shughuli si yenu, acheni mpira tumalize. Tumemaliza, tumewapiga. Kwenye mpira wa kiume yani ni mapema wameanza kufanya vurugu, kwa hiyo tukawaacha tu wafanye lao.
Wafunge.
Nakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba hawana akili wote, kasoro baba yake mzazi na mzee Kikwete. Leo ndio nimeshuhudia mambo hayo.
Kwa maana gani? Mbona kama ameupiga mwingi yule kijana kaupiga kweli kweli?
Hakuna aliyeupiga mwingi, hakuna aliyeupiga mwingi.
Kuna watu wakawa wanasema sio shabiki mpaka katuelezea, kumbe shabiki tu.
Nimewaona wa kawaida. Nyie Mpenja huwaga amuyumbi, hamkosei, nyie mko sawa, lakini leo wamefeli. Ninamshukuru tu aliandaa vitu hivi kwa sababu ndio tunaanza. Mpira hauhitaji ngumi, mpira hauhitaji hasira, mpira ni amani. Leo tumekutana, ilitakiwa tukae, lakini wenzetu wamechukua kama tumekuja kufanya fainali. Nawashukuru sana Azam, walikuwa na heshima sana na mashindano haya, wamefanya kazi vizuri na issue imeisha. Sisi wenyewe tumemaliza, wako vizuri sana kwa kuwa wanakuwa kwenye mpira, najua watakuja kuwa bora zaidi baadaye.
Washabiki wa Azam FC eh? Na jezi zao umeziona za Azam FC.
Bwana, niwasifie Azam na Coastal Union. Mimi ni mtu wa mpira. Azam na Coastal Union wametoa jezi nzuri sana, ila wasubiri Simba, wataona mzigo. Sisi hatutoi jezi ya sensa ya makazi.
Kuna wanaotoa jezi ya Sensa Makazi
Angalia jezi yetu ya kijani ya jamaa zetu ina sensa na makazi.
ya Yanga hiyo.
Hatuna shida ya kutafuta hapa eti nyumba hii nimeiona mpaka nyumba bibi yangu Tukuyu, nimeiona kwenye jezi hii.
Kwenye jezi ya Yanga umeiona ile ya kijani.
Nimeiona ya kijani na jezi ile ya njano nayo kama tandabui alipita ndani mule unatoa ukutani, lakini kumbe nimekuja kuigundua ile jezi. Kila mtu anatakiwa aandike, atafute mkoa wake ulipo. Yaani ile wameweka kama shuleni tunaita nini? Tuko tunaita nini shule za msingi? Jedwali, kwamba unajaza jaza nafasi zilizoachwa wazi
Kwa jezi ya Yanga kuna nafasi zilizoachwa wazi unatakiwa ujaze.
kwenye ile jezi yenye ramani za Tanzania. Ukiangalia kwenye ramani kuna vitu fulani wameandika, ndege inapita hapa. Ukiona kuna lialama likoma likubwa lile, yani ndio kituo kikubwa. Kwa hiyo pale nimeiangalia Mbeya, nimeipata, nikaipata, nikaja nikaanza kuangalia Buza ipo, Mbagala Charambe, nimekwenda nimeitazama ile jezi mpaka nimekwenda kwa Mbiku huko, nikaenda kutokezea mpaka Mvuti huko. Jezi inatisha.
Yote umeiona.
Ile jezi nyingine nyeusi ina majina, wamesema kuna sahihi na majina sijui. Sasa unaenda kuweka sahihi labda ya marehemu, ameweka sahihi saa ngapi wakati alikufa miaka 52 iliyopita?
Kuna marehemu gani aweka sahihi pale?
Sijui, nimeona majina ya watu marehemu wengine walishakufa muda mrefu. Huu mpira jamani, alafu ile jezi nyeusi nimefurahi kwa sababu ni reflector. Usiku hata mtu akiwa Chang'ombe unamuona wewe ukiwa Gongo la Mboto.
Ile jezi ya Yanga nyeusi?
Reflector ile usiku inang'aa sana ile mwanangu.
Hatari.
Mwakitalima, kesho siku yenu ujue.
Wametisha, wametisha. Sisi hatuzindui jezi.
Mnakwenda kuzindua sasa ile sio kwamba sio jezi
Kesho tunazindua siku ya mwananchi. Sisi tutaronji jezi.
kuanzia Simba Day, yani kwamba ndo inaanza kuzinduliwa kesho.
Jezi ni mbovu kwa sababu leo umeona uwanjani hapa jezi zimetandikwa kwenye kokoto, hizi zinauzwa.
Wanasema eti wameona jezi zenu na nyie.
Thamani ya jezi umeishusha, wameenda kutundika kwenye enga zile. Nini jamani? Simba huwezi kukuta imetundikwa chini, utakwenda kwenye maduka ya vunja bei ndio utapata jezi basi.
Jezi ya Simba ikitoka itauzwa wapi?
Na supermarket zote kubwa utapata jezi ya Simba.
Kwanza kwa uzi ule wa Yanga wewe unawaambia nini?
Wamefeli.
Lakini mbona unatizamika vizuri tu? Na akivaa wachezaji watapendeza.
Ukiutazama, asante, wanapendeza wao. Si sasa na mtoto umemnunulia nguo ya sikukuu, akivaa sikukuu kesho tena sio nguo nzuri. Wasubiri mzigo, wasubiri. Sisi ni wakubwa wa nchi hii. Sisi ni wakubwa wa nchi hii. Sisi ni magiant wa nchi hii. Kama saizi wanakuambia tumesajili, tutaifunga Simba. Sisi hatujasajili kwa ajili ya kuwafunga utopolo. Sisi tumesajili timu kwa ajili ya kuwafunga RS Berkane, Ahali, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Raja Casablanca. Ndio Simba wako level ile, sio level hii wanayoitaka wao.
Mwakitalima amesema kwamba mlikuwa mnacheza ikabidi atoe muachie tu hapa washabiki wanauma. Lakini kwa namna ambavyo uliwaangalia wakasema kwamba wanasema nyumba inaanzia msingi. Na nyewe washabiki msema kwamba mkijiangalia nyie mwisho wa siku mtaanza kutengeneza picha hata tarehe 13.
Nyumba huwezi ukaanzia msingi.
Ukiangalia nyumba inaanzia
Lazima ung'oe magugu kwanza, usafishe uwanja ndio uanze kuchimba msingi. Huwezi ukachimba msingi kwenye miti, huwezi ukachimba msingi kwenye magugu. Unasafisha uwanja, unang'oa magugu, ndio unaweka msingi. Ndio maana Simba wametoka Tanzania wamekwenda Misri kwa ajili ya kuweka kambi. Wana akili sana. Umeona?
Wanasema eti wanaangalia juzi mmefungwa na ile timu ambayo mlisema mwanzo mmepiga 6 wamewafunga 2.
Kufungwa hakuna shida, kufungwa wao wamefanya pre-season na nani? Wao wamecheza na nani katika mechi hizi za majaribio? Wamecheza na nani? Sisi tunacheza, tunaangalia timu iko vipi. Mwalimu wetu ana akili, Simba wana akili. Ndio maana nakwambia nchi hii inaongozwa na kina mama watatu tu. Nchi hii ya Tanzania inaongozwa na kina mama watatu wenye uweredi, wenye upeo wa kuongoza nchi. Mama Samia Suluhu Hassan, Tulia Ackson pamoja na Barbara Gonzalez. Mwanaume anaweza kahangaika popote pale, lakini mama anajua akiba ya watoto iko wapi. Mama hawezi kuacha watoto wakaaibika. Mama hawezi kuacha Simba yatima. Simba itaendelea kuwa bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote Tanzania.
Sasa Mwakitalima anasema kwamba eti oh, kwa nyie mnaponda sana jezi zao, lakini hata wa kwenu pia ameuona eti umevuja.
Wameuona wapi?
Wanasema ameona una mistari mistari.
Ni wanafiki.
Alafu wanasema kwamba ile iliyopita ilikuwa ina machata mengi sana, lakini sasa hivi wanasema eti ameongezeka.
Ehe. Hata msimu uliopita walisema Simba ina makorokoro, wakaweka nazi, wakaweka nini. Ndio maana ya pira biliani. Biliani huwezi ukalipata bila kuweka nazi, huwezi ukalipata biliani bila kuweka nyanya chungu, huwezi ukalipata biliani bila kuweka karoti. Simba inaendelea kuwa na ubora. Ogopa sana mtu anayevaa jezi nyeupe au nyekundu. Ukiguswa tu na kidoa chochote unaonekana nguo chafu. Lakini hizi zingine unaweza kauzia mkaa, kama hizi za kijani na njano, unaweza kauzia mkaa, unaweza ukafanyia nini na isionekane kwamba imechafuka. Lakini jezi ya Simba ukivaa asubuhi mpaka saa 7 inatakiwa uivue. Haitakiwi tena kuivalia kwa sababu ni nyeupe, ni nyekundu, ni jezi bora. Huwezi ukavaa jezi siku tatu. Jezi zetu hizi zingine zilizotoka hizi za sensa na makazi, unaweza ukavaa hata wiki nzima na mtu asijue.
Mwakitalima, zimebaki siku chache tu ili timu iweze kurudi hapa kujiandaa kwa ajili ya Simba Day na mchezo wa ngao ya jamii.
Yeah.
Unahisi kwamba wakirudi watakuwa tayari wameshakuwa fiti kama vile ambavyo wenyewe mlikuwa mnataka na kuanza msimu vizuri?
Msimu unaanza mwezi wa 8 wa ligi. Mashindano ya kimataifa, kwa kuwa sisi tunaanzia kwenye form 6, wenzetu wanaanzia form 1, kwa hiyo sisi tutakuwa tumesogea. Umeona sasa kwamba kuna ukubwa na utofauti. Tunaanzia form 6, wenzetu wanaanzia form 1. Umeona? Mpira ndivyo ulivyo.
Wachezaji wakija watakuwa wako fiti kabisa.
Hatari sana. Wachezaji, kocha hivi hapa alipo anaangalia wanaocheza timu ya taifa wako vipi. Kwa hiyo akija anaongeza ile krimu wachezaji walioko timu ya taifa, anaongeza. Mkae mjue tunakuja na moto. Ukiangalia Afrika imetingishika, mtu amechukua kiatu cha goli bora. Ogopa sana timu ya namna.
Zako sio mchezo.
Ogopa sana, ogopa sana. Tuna viwango.
Wana Simba yani mnatembea popote mnajidai.
Tuache tufanye yetu, tuache tufanye majambo yetu, tuache tulinge barabarani, tuacheni tutembee. Unamsajili mchezaji mmoja, umemaliza pesa, umeshindwa kwenda season.
Kuna walofanya hivyo?
Yanga wanadaiwa mpaka sasa hivi Morocco hoteli.
Kwa kumsajili nani?
Walimsajili Azizi Ki bila kucheza Simba na ASEC Mimosas, wasingemuona Azizi Ki. Simba ndio wakubwa.
Kwa hiyo wamemsajili Azizi Ki, wamevunja vibubu, wanadaiwa.
Baada ya kumuona tumecheza naye sisi, akicheza na ASEC Mimosas, ndio wamehangaika naye na amewakomba hela nyingi, wameshindwa hata kwenda season nje.
Bwana, hii ni mpya hii.
Mpira pesa, mpira pesa, bila pesa huwezi kucheza mpira nchi.
Mwakitalima wewe, hii umetupa mpya hii, exclusive hii.
Mimi nakwambia mpira pesa, bila pesa huwezi kucheza mpira. Hata nyumbani nikwambie, ukiwa unashinda nyumbani, hata ukienda dukani, ukienda kukopa kitu, mama amekataza au hatutoi mkopo, wanajua unashinda nyumbani. Lakini ukitoka nje wanajua baba amekwenda kutafuta hela, mama kabaki nyumbani. Kwa hiyo baba amekwenda nje kutafuta, mama amebaki nyumbani anakatakata vitunguu.
Haya bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana Mpenja TV na wakubali sana, hasa bosi Mpenja, mpeni hai pamoja na wafanyakazi. Ukiona TV kama hii ina watu wenye mitabasamu ya kashasha, inamaanisha wanakupa nuru ya Simba kwamba anakwenda tena kushika kiti chake cha ubingwa msimu ujao. Mpenja TV mimi nawajua nyie wote mnyama.
Haya bwana, ni Justin Mwakitalima huyo shabiki kindakindaki, lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club. Tulikuwa tukizungumza naye hapa kwenye tamasha la Shabiki Day, na hii ni kuelekea msimu wa 2022 2023. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Gervas John, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Boni. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Ndambo UPVC and Glass, hawa ni watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa milango na madirisha ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.